Asante sana madam. Nadhani sasa hivi utakuwa unaendelea vizuri.
Yeah. Billy,
Naam madam.
naomba kanichukulie kahawa lakini iwe ya maziwa, maana sijisikii sawa.
Sawa madam Anna. Sasa hivi bosi Isaac.
Salama vipi hapa, mmeshindaje?
Kwema.
Ana mke wangu, nikuulize swali. Ulikuwa unashindwa nini kupokea simu yangu?
Isaac, yaani tangu uondoke mimi afya yangu haiko sawa. Leo tu kidogo ndo nimeamka afadhali.
Sawa. Kwani malengo ya kukuacha hapa nyumbani ni nini?
Niangalie nyumba.
Ili unipe pia taarifa kama kuna chochote kinachokuwa kinaendelea hapa kwa kutumia simu. Au wewe mwenzetu ujue umuhimu wa simu, si ndio?
Isaac, kwani nimeshakwambia nilikuwa sipo sawa.
Mimi sijali hata, kwa sababu watu ambao hawako sawa hawako kama wewe. Ana wewe ni mpumbavu. Waga unaniulizaga kwa nini kila siku waga nafoka? Lakini waga nafoka kwa sababu kichwa chako hakielewi. Kichwa chako kimekuwa kibishi, hakielewi. Yaani kwamba humo ndani kunawezekana kuna mafinyo finyo tu yanaendelea kwenye mabongo yako. Sijui kwa nini, sijui. Yaani wewe unanifanya hata nijute kwa nini tumekutana kwenye maisha yetu.
Bosi Isaac, samahani lakini kwa kukuingilia. Tangia uondoke Madam Anna hakuwa sawa. Na leo ndo amepata nafuu ya kuacha kitanda. Kwa hiyo nadhani ungempa muda akae vizuri ndio uanze kugombana naye. Samahani lakini.
Bila samahani. Unajua sikulaumu sana kwa sababu inawezekana uliongea kwa nia ya maybe kwa kumtetea. Lakini mimi naizungumza hapa ni mwanaume wake, ni mume wake kwa haki wa ndoa. Kwa hiyo siku moja ukija ukioa huko kwenye maisha yako ukawa na mwanaume na mwanamke mkaishi, sawa. Siku mwanamke wako akishindwa kupokea simu yako na angali umemwacha nyumbani, utaelewa nini mimi na feel sasa hivi hapa kwa mke wangu. Tunachozungumzia hapa ni hisia brother, sio vitu vingine. Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Ah, naingiza dogo.
Sawa bosi.
Niingize.
Ana ingiza hapa bei.
Naweza nikalipe.
Wache. Ingiza bei. Unajua, usianze kusahau majukumu yako yaliyokufanya ufike hapa. Alafu swala la mimi na mke wangu ni sisi ndio tunamaliza. Usijaribu kuvaa viatu vyake, maana nahisi hata vitakuwa vikutoshi. Hizo.
Umekawia sana mpaka nikataka kugaili kunywa chai yenyewe. Saiba.
Asante.
Mke wangu unajua, yani kipindi namtafuta huyu. Asante. Kipindi namtafuta huyu, nilijua tu lazima nikamtafutie Tanga kwa sababu tunapata vitu kama hivi. Ana.
Jamani, sina kusikia.
Sasa ndo unanikalia kimya kweli muda wote na kuongea naye unione. Na kuna kitu nataka nikwambie, sawa mke wangu?
Kitu gani?
Leo nitakuwa na mgeni. Nitakuja hapa nyumbani.
Mgeni. Kama hujaniambia mapema kama kuna mgeni.
Na ndio maana nikajikuta kama nikuombe msamaha hivi au vipi, lakini ni kwamba nina mgeni. Kwa hiyo wewe utachukulia tu utaliweka upande gani. Kama nitakuwa nimekosea sawa, nitaomba msamaha, lakini kama sitakosea, kama mume wako pia yote sawa. Ndio ishatokea hivyo, na mgeni anakuja na unaambiwa mgeni ni baraka. Sawa.
Sawa.
Rafiki yangu ambaye tumesoma kipindi hicho pamoja, tutakuwa naye hapa wote.
Sawa. Hamna shida. Haya.
Sasa akija, ushirikiano basi mama, eh? Isiyo tena ndo mambo yanakuwa mengi. Unajua mimi sipendi unizalilishe mbele ya wageni. Sawa? Uwe na ushirikiano sawa?
Bosi Isaac, kuna mgeni wako.
Yes. Ndio huyo hapo. Yes, mwambie aingie. Sawa eh? Ndio huyo nakwambia. Sawa mke wangu. Jitahidi basi, sio unanuna nuna.
Karibu.
Flora.
Mambo.
Poa mzima eh? Karibu sana. Karibu sana.
Hey, wow, Madam Anna.
Yes.
Karibu.
Asante, mambo.
Karibu poa.
Hai, nilikuwa natamani kukufahamu lakini nimekufahamu.
Karibu.
Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu. Karibu sana Flora. Ni muda sasa hatujaonana eh? Flora. Jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Unajua nini? Nijua utapotea.
Hapana, unajua mtu ukiwa na simu hauwezi kupotea kirahisi.
Sure. God. Ana, huyu ni rafiki yangu anaitwa Flora. Karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu kama nilivyokuelekeza tokea awali. Na huyu ni mke wangu anaitwa Ana.
Nimefurahi kufahamu Flora.
Ni Mkuria yeye.
Karibu sana.
Asante. Pia nimefurahi kufahamu.
Yes, rafiki yangu ambaye tulishasomaga enzi hizo pamoja.
Asante bwana, mimi pia.
Tulisoma wote hapo nyuma. Flora, karibu sana. Ikawa inanitia wasiwasi.
Mimi wangu nashukuru Mungu tu anaendelea.
Mke wangu, leo nilikuwa natamani tuwe pamoja wote. Hadi yule mlinzi kule bwana Pengo muite Bili nani nani wote tukae mezani tule kwa pamoja. Kwa andaeni chakula kwa pamoja tule wote.
Alafu naona mgeni amekaa amepoa. Unaje nikaenda kumchukulia wine.
Yes. Yaani safi. Safi kabisa.
Ah, basi pamoja nikamwandalia.
Sio ifanyie kama surprise mke wangu.
Ah, see.
Baby, hivi ndo nakaa nyumba nzuri hivi.
Yes.
Alafu mimi nakaa kijumba chumba kimoja tu kweli.
Lakini sina nilikwambia nivumilie ndani ya 1 year.
Ah, baby, hata kama jumba lote hili.
Kila kitu kinakuja kwa subira. Wewe kuwa na subira, mimi nimekwambia nitakupa 1 year. Ni mwaka huu tu, mwaka
Hivi mwakani mbali.
Sasa tunamalizia mwaka tu jamani, tunaenda kutengeneza nyumba kama hii. Sasa nitakununulia ya kwako itazidi ya hii.
Ah, kweli?
Yes.
Sawa. Ndio nakupenda.
Moda, vipi, una shida gani?
Yaani Billy, mimi siwezi kuvumilia kabisa. Yaani mimi siwezi kuona huyu mwanamke anakuja kukaa nyumbani kwangu. Halafu isitoshe walivyokuwa hawana adabu wanashikana shikana mbele yangu. Mimi siwezi kuvumilia kweli.
Kuwa mpole mama.
Yaani mimi siwezi. Mimi naenda kufanya kitu kibaya, hata nimkatekate vipande. Mimi siwezi kuvumilia.
Usifanye hivyo, sawa?
Siwezi.
Tulia kwanza, sawa? Nisikize mimi. Ukifanya kwa pupa utajaribia wewe mwenyewe. Hauwezi kwenda kuwafanyia vurugu yoyote kwa sababu hauna ushahidi na ana uwezo wa kukatalia hata kama unajua ni wapenzi.
Sasa mimi nifanyeje?
Umefuata nini jikoni?
Nimekuja kuchukua wine.
Safi. Kuja kuangalia wine, safi. Kuna kitu nataka tufanye. Okay. Nisaidie lipstick.
Sasa hii lipstick ya nini?
Unataka nikusaidie, si ndio?
Ndio.
Nisaidie lipstick. Nini basi? Hii ndio utampa sahani zake. Sawa. Nyao mtachukua hizi. Hizi mbili ndio mtakunywa nini? Nimekuwekea hivi ili usije ukajichanganya. Sawa. Kisha hapa utaomba break kidogo. Waache kama dakika 2 tu. Najua kuna ujinga watafanya. Wale ni wapenzi na wanahisia muda wote. Sawa. Peleka, peleka. Usishike chini.
Karibuni.
Asante.
Ah, ulikawia sana kiasi kwamba nikapata mshaka.
Hamna. Ah, nataka kunywa hata pia chai.
Okay.
Samahani, naomba niende toilet mara moja. Narudi dakika moja.
Sawa.
Baby. Cheers.
Unafikiria nini?
Nafikiria nije kuwa na nyumba nzuri kama hii hapa.
Unajua, bado nakufikiria kwa siku moja nikujengee nyumba nzuri. Kwa hiyo usijali.
I love you too.
Sana.
Sina kujua wewe mtu wa purukushani purukushani. Unajua nini? Hapa nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Tunaweza tukatoka hivi.
Sawa, hamna shida.
Yes, kwenda somewhere hivi na watu watatu. Lola, mimi na wewe.
Yeah, itakuwa vizuri sana. Tamchangamsha mgeni.
Yes, atajisikia vizuri.
Yeah.
Yes, ndio maana nakupenda mke wangu. Una kalo fulani hivi, kalo kazuri.
Samahani. Samahani Flora. Naomba nisaidie kunipa ule umao. Samahani. Okay, sawa. Asante. Sawa, usijali.
Tunywe, tunywe. Tunakuaga mara moja.
Isaac mume wangu.
Naam.
Naomba nikuulize kitu.
Ehe.
Hivi haujawahi kunichiti hata mara moja?
Ah, yani kwa nini nikuchiti sasa wakati unajitosheleza kwa kila kitu?
Yaani unaweza ukaongea tu kwa mdomo, lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe. Je, ningekwambia kwamba una mahusiano na Flora, unaweza ukakataa?
Labda nikuulize kitu kimoja na mimi. Kwanza imekuwaje kwaje tu umekuja unaniambia nimekuchiti, unaharibu emotion ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa katika hali ya furaha, tumekuwa katika moment nzuri. Why sasa umekuja tu unaanza kushutumu kwamba mimi nakuchiti then na Flora? Kwa nini direct to Flora? Shida nini?
Flora, naomba usimame. Samahani. Naomba usimame alafu ugeuke. Samahani lakini. Hiyo rangi imetoka wapi? Naomba ujiangalie mikono yako Isaac.